Ehe. Vipi?
Safi mume wangu.
Mimi ndo natoka tena hivyo.
Mbona jua kali hivi mume wangu?
Ah, bwana, nilitamani nilale nipumzike leo, nimechoka. Lakini sasa hizo kelele za Baba Sudi zinanichosha sana. Kwa hiyo naenda kumalizia kimeo chake.
Kweli mume wangu, maana yule anaongea.
Anaongea sana, sijui kabila gani yule. Sasa
Asante mume wangu.
najua hiyo hela ndogo sana mke wangu, lakini naamini utajibanabana, unaweza kupata cha kukila.
Sawa mume wangu. Chakula kipo jikoni hapa na kipasha pasha moto saa. Basi wewe nenda, mimi nitakuletea shamba mume wangu.
Sawa?
Haya. Mume wangu. Unasahau maji tena.
Jua nilikuwa nishasahau jua. Asante mke wangu.
Sawa mume wangu. Mume wangu, mimi baadaye nataka nitoke.
Unaenda wapi tena?
Nataka niende nikarudishie rudishie hizi nywele.
Na wewe msuko unaupenda?
Naupenda sana mume wangu.
Basi sawa, haina shida. Si ukiniletea chakula ndo utaenda au kabla?
Nitakuletea chakula afu ndipo niende.
Basi sawa.
Sawa mume wangu. Bye.
Bye.
Unajua bwana Dizange, mimi bwana naomba unisamehe kwa sababu taarifa za kwamba mdogo wangu alilisha kwenye shamba lako, taarifa nilizipata. Hivyo basi, wewe achana na mdogo wangu. Mdogo wangu yule ana matatizo sana. Mimi naomba unisamee mimi. Nisamee na ukiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Unajua wakulima na wafugaji sio kwamba ni maadui. Lakini kuna watu wachache ambao wanatengeneza sisi tuonekane maadui. Umeona kaka? Hivyo basi naomba tusameheane kwa hilo ndugu yangu.
Sawa Kidaba, mimi nakuamini sana wewe, ndio maana nimekuja kukutana na wewe huku machungoni. Nikifikiria kwamba baada ya jana kupishana lugha shamba na mdogo wako, ndio maana nimekuja kwako huku machungoni. Mimi na wewe tunaelewana sana, hatuna uadui wowote. Ndio maana nimekuamini na nimekuja. Mdogo wako anadharau sana kwenye mali za watu. Nikamuita jana, bwana, kwa nini unachunga kwenye shamba langu? Akanijibu lugha ambazo hazinifurahishi, sio za kunitia moyo, za kunikatisha tamaa, za chokochoko. Nikaona bora niachane naye nije kwako ili tumaliziane.
Hilo halina shida ndugu yangu. Wewe angalia ni kiasi gani ambacho kinapaswa kulipwa, alafu sisi tutakulipa. Wala hamna shida kabisa, yani ondoa hofu.
Kidaba, mimi nakuamini sana. Haina haja mimi kwenda na bwana shamba shamba. Tuongozane mimi na wewe twende tukaone uharibifu uliotokea, afu tutafanya tathmini mimi na wewe tutalipana. Hamna shida yote ndugu yangu.
Tatizo wewe unakuwa kama una wasiwasi na mimi. Umeona bwana? Mimi nimekwambia wewe ondoa hofu juu ya hilo. Sawa ndugu yangu? Sawa. Yani sisi tutakulipa, na kama tutaenda kinyume na haya ambayo tunayoongea, basi nenda hata mikononi mwa sheria, lakini sisi tuko tayari kukulipeni kwa sababu tunaamini kabisa hatuna ugomvi na nyie. Ni tatizo tu la mdogo wangu yule, mimi namjua na matatizo yake kidogo, lakini tunaomba tusameheane ndugu yangu.
Kidaba, mimi nakuamini wewe, nakuamini sana, ndio maana sikuenda kwenye vyombo vya sheria. Nikafikiria mimi na wewe mahusiano yetu hayataweza kutugombanisha kwa ajili ya tatizo la mdogo wako. Mimi nakuamini, utekelezaji ufanyike.
Basi sawa. Mimi niko nachunga hapa, nafikiri baadaye tutaonana na kila kitu kitakuwa sawa.
Hamna shida Kidaba.
Sawa ndugu yangu.
Kazi njema bwana.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya.
Ubarikiwe bwana.
Natalia,
Be mpenzi wangu,
una thamani kubwa katika maisha yangu, na kudhihirisha hili, ndio maana kila ninachokifanya lazima wewe ujue, na ndio maana nakwambia ukweli wote wa maisha yangu, na ndio maana nimetoka tu nyumbani nikasema nikupitie kabla sijaenda kwenye shughuli zangu, ili mradi tu nikuone na nijue hali yako ikoje, kwa sababu wewe pia ubavu wangu wa pili.
nimefurahi pia mpenzi wangu.
Na mimi nahitaji nafasi kubwa sana katika moyo wako. Na mimi nahitaji muda mwingi wa kukaa na wewe. Yule mke wako uko naye muda wote, mimi ndo sina nafasi sana. Kwa hata unaponiita, unapokaa na mimi, mimi na enjoy. Si unajua kwa sababu nakupenda.
Najua kama laiti ningeambiwa nichague kitu gani cha kuishi katika ulimwengu, yaani viondoke vitu vyote duniani, nibaki mimi, wewe na mke wangu.
Haya bwana.
Sasa sikia, unajua naenda shamba saizi. Kwa hiyo kama naenda shamba, najua nitakusononesha nikikuacha, lakini niwie radhi mpenzi wangu. Sawa,
Sawa, hamna shida.
hii ya kwako. Unajua jana nimefanya kazi, nimepata 5,000 tu. Kwa hiyo katika hiyo 5,000 nikaigawanya, mkubwa nikamwachia 3,000 na wewe nikakuachia hiyo 2,000.
Sawa mpenzi wangu, ila sasa kwa nini usingenipa mimi 3,000 wewe ukampa 2,000? Mimi kwangu naona sawa. Sasa wewe umempa hela kubwa, mimi umenipa hela ndogo.
Natalia, unajua sisi tuko wawili pale nyumbani, kwa hiyo kimahesabu wewe lazima upate hii 2,000, sisi tukae na 3,000. Wewe kwa sababu sio uko peke yako, eh? Na kipato chenyewe unakijua tena, unaona vijana tena, wewe umepata nyingi kuliko hata sisi. Basi ridhika na hicho ambacho ninachokupa.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Chochote utakachonipa mimi nitazika nacho. Si unajua kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo hela haiwezi kupunguza penzi letu chochote.
Nakupenda pia.
Kweli?
Wewe ndo faraja yangu pia. Poa, ngoja mimi nikapige pige pale nguo za watu nimalize basi. Sawa. Ah, baba. Napumzika, mimi sio mashine. Mimi natumia maji, sio mafuta.
Mbwela rafiki yangu. Mimi naona tukikazana hapa leo tunamaliza. Wewe unaonaje?
Kesho tunamalizia kile pale.
Da, Mbwela tupambane mwanangu. Sio na kijua kimekolea.
Haya, sawa.
Sawa, sasa Mbwela rafiki yangu kuna jambo mimi nataka nikushauri. Kuhusu wewe na Natalia. Mimi najua unampenda sana mke wa Araffa. Lakini wewe kuwa na mchepuko Natalia ambaye naye ni msichana wa kwenye kijiji hiki hiki. Wewe huoni ni hatari katika ndoa yako rafiki yangu?
Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa? Kama mwanaume huwa anakaba koo. Usichokijua wewe nini maana ya nyumba, nini maana ya ndoa.
Una maana gani?
Mimi nampenda sana mke wangu, yaani sana sana sana, lakini Ili kuinusuru ndoa yangu kwa madhila ambayo yapo katika ndoa yangu, basi nikaamua kutafuta mchepuko. Tena mchepuko mmoja tu ili kuinusuru ndoa yangu. Lakini kinyume na hivyo, mimi mke wangu ningekuwa nishamwacha muda sana. Kwa hiyo ule mchepuko kwangu una faida kubwa sana.
Mimi mbona sikuelewi. Unajua unachokifanya mimi akiniingia akilini. Nina wasiwasi na hiko unachokifanya kitakuletea matatizo kwenye ndoa yako, kwa sababu mtu huwezi kula karanga huku unatafuna Big G, na huwezi kumuunya huku unaimba kwa wakati mmoja.
Sasa hayo yote unaongea wewe, mimi siwezi kwanza nikaimba huku nikawa nakula karanga. Hivi na kuingia akilini. Hebu jaribu kutafuta mifano ambayo inawezekana ikawa inaleta maana.
Sawa. Na siku zote Mbwela, mshika mawili moja humponyoka. Nina wasiwasi utakuja kumkosa Araffa au kusababisha ndoa yako wewe na Araffa ikaharibika kwa ajili ya Natalia.
Na wewe unakuwa mzamani kishenzi, yani rafiki yangu.
Sio mzamani Mbwela.
Unajua mimi nilijua wewe mjanja sana. Wewe ukisema mshika mawili mmoja mponyoka, mbona mtu ukienda hospitali unachomwa sindano hapo hapo unapewa vidonge? Eh? Kama ingekuwa unashika moja basi ungechomwa tu sindano unaambiwa nenda.
Wewe unakalili maisha. Maisha hayawi hivyo hata siku moja.
Kwani Dizange wewe wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi wangu mimi, iko unachokifanya kitakuja kukuletea matatizo. Kwa nini usiachane na Natalia? Iko unachokifanya Mbwela, ipo siku utanikumbuka ninachokisema hapa shamba.
Ngoja nikwambie kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukae ukizingatie. Mimi na Natalia tumepanga. Na katika jambo kubwa ambalo nimemsisitiza sana Natalia, nimemwambia hakuna kitu ambacho ninachokithamini katika maisha yangu kama ndoa yangu. Hakuna kitu ambacho ninachokipenda duniani kama mke wangu. Na ndio maana huwa tunakoseana, lakini nasamehe. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Natalia na yeye kwa sababu ananipenda, basi amezingatia hilo. Sasa shida iko wapi?
Haya bwana, kama unamwamini huyo Natalia wako, ipo siku hiki ninachokisema mimi hapa utanikumbuka na utakuja kunishika mkono.
Sawa, nasubiria nikumbuke.
Sawa Mbwela, mimi naona jua linaendelea kukolea. Tunyanyuke tena tukamalizie ngo yetu.
Pumzika kwanza, twende alafu ndo tukiingia tunaingia na nguvu mpya.
Sawa.
Unakuwa kama mtoto bwana.
Nipe na mimi maji. Poze koo.
Au kanaekea mke wangu na wewe utafute ya kwako.
Au sijali, si shemeji yangu.
Yaani shoga yangu Natali, ukijaga hapa kazi hazifanyiki. Na ndo kwanza mteja ndo kaja sasa hivi.
Haya, mimi nakuzuia nini? Huo ni uvivu, msuke.
Mie mvivu tena.
Wewe unajionaje?
Haya, unajipia gani?
Taratibu wewe.
Umeanza tena.
Shoga yangu nakuchana vizuri, vumilia tu. Nywele zenyewe zina mafuta, sijapakwa sijui mafuta zina mwezi mzima.
Hayakuhusu.
Basi tulia shoga yangu. Shoga yangu niambie.
Basi shoga yangu, unajua mwanaume mtu ni mtamu.
We.
Mume wa mtu anajua kujali, mume wa mtu anajua kumthamini mke wa nje kimada. Yani mimi nasaminiwa dada, napendwa dada, nadekezwa nikifanya Sasa yule bwana kwa mke wake anaacha 3,000, kwangu ananiachia 10,000 kila siku. Bibi mimi nakula nyama kila siku, matunda. Mimi huyo, yani hapa siku hizi na enjoy sana maisha. Yani mimi chochote ninachokitaka bibi napata. Sasa umekiona kitu?
He. Sisi mpya hiyo Natalia.
Simu hii kanipa yeye.
Nione. Nzuri.
Kuna michepuko alafu kuna mchepuko wako wewe.
Natalia. Yaani kujisifu kote huko kumbe unaiba mume wa mtu. Ila kumbuka unachomfanyia mwanamke mwenzio. Ipo siku na wewe atakurudia.
Yaani wewe unasema mume wa mtu, yaani ili bado ni trailer tu. Mi mwenzio kuna mwingine nilifanya hiyo, mwanamke niko naye hapa na hapa, lakini halikuwa gundui chochote. Haya, niogope mume wa mtu? Bibi siogopi. Au unasemaje shoga yangu?
Halo, niseme nini shoga yangu, mimi na mchepuko ni wa kwako.
Mambo mchepuko.
Lakini Natalia, hivi mfano huyo mwanamke akijua unatembea na mume wake, Hivi unadhani utakuwa kwenye hali gani wewe? Kumbuka mume wa mtu sumu. Shauri yako.
Ataanzaje kujua sasa? Yaani mpaka akija kujua mimi ya kwangu ashaniendea. Wewe anaanzaje kujua? Mimi najiamini 100%, hawezi kujua chochote.
Na kuaminia shoga yangu. Yaani kuna mashoga alafu kuna shoga yangu mimi.
We.
Ila tembea tembea naomeza watu. Ila mimi siku nikija kugundua unatembea na mume wangu na kutoa kishi.
Ona kulogwa.
Kuroga huko kwio.
Mkusuke miwa kwa mmeo. Shoga yangu Natalia, twende mbele turudi nyuma. Ulichokifanya umekosea sana. Hivi unajua fika yule mwanamke ni mke wa Mbwela, alafu unaongea maneno kama yale. Hivi unajiweka kwenye wakati gani? Hivi unajiweka kwenye wakati wa hatari wewe Natalia? Uogopi? Aya, unasema Mbwela anakupa kila siku 10,000, anakupa 10,000 kila siku wewe. Kwa maisha gani ulionayo? Au kwa maisha gani ambayo Mbwela anayo ya kukupa 10,000 kila siku?
Amna shoga yangu, si unajua tena pale nilikuwa ninajinadi kwa ajili ya yule mwanamke. Napewa 10,000 wapi shoga yangu? Vitu vyote unavyoniona, nguo, sijui simu hii, vyote ninavitoa huko na kuja kujinadi. Haya ndugu yangu, ninapewa 10,000 wapi? Mimi sili nyama kila siku, dagaa mchicha tembele. Upo dada? Nipewe hivyo vitu navitolea wapi? Nilikuwa ninajinadi kwa ajili ya yule bibi achukie, na akichukia sasa akagombana na mume wake, ili mradi mimi niwe na mume wake.
Sikia Natalia, nikwambie. Mimi sijakataa yoyote. Na sina maana kama wewe humpendi Mbwela au sipendi mapenzi yako wewe na Mbwela. Lakini fanya vitu vyako kimya kimya. Usifaidishe watu. Unapoongea sana unamfanya adui akajua mbinu zako zote. Na akijua mbinu zako ni rahisi sana kukuangamiza. Na kuonea huruma sana rafiki yangu. Kwa sababu kitu unachokifanya unaenda kujitia kwenye matatizo makubwa. Kumbuka yule ni mke. Narudia tena, kumbuka yule ni mke Natalia. We ni mchepuko. Shauri yako. Unajiamini nini kwanza? Kitu gani kinachokufanya kabisa unajiamini mtoto wa kike?
Shoga yangu mimi najiamini, na wewe mwenyewe tunanijua kwa uzuri nilokuwa nao, jinsi nilivyo, nashindwa kujiamini. Mimi najiamini 100%.
Kwa wewe mzuri kuliko mke wake.
Yeah, wewe unaonaje?
Umemsikia mke wake alivyosema hapa? Atamtoa mtu kishipa. Mimi nitakuja kukuona tu. Ila kitu kingine Natalia, kwa nini tusiende kwa mganga? Twende kwa mganga ukamloge yule mwanamke. Wewe yule atoke, wewe ubaki. Ukibaki wewe ni rahisi sana kufanya mambo yako. Lakini ukiwa unajisemesha semesha hivyo itakuja kula kwako.
Kwa mganga?
Ndiyo, kwa mganga.
Yaani mimi nipoteze hela zangu eti niende kwa mganga? Mimi najiamini kwa jinsi nilivyo na huu mdomo nilokuwa nao, nitafanya vyovyote mpaka ataachika, ili mradi awe na mimi. Kwa kwenda kwa mganga shoga yangu mimi siwezi. Najiamini 100%.
Mie nipo. Na ushamsikia mke wake kasema atamtoa mtu kishipa. Utapotelewa kishipa ndio utajua kwa mganga kuna maana au hakuna. Mtazame tu.
Dada, najiamini hapa tolewe kishipa mtu, hapa silogeki. Liwalo na liwe, afe kipa afe beki, silogwi. Upo dada?
Mdomo huo Natalia. Mdomo.
Karibuni.
Asante, naomba nyanya na bamia na kitunguu maji.
Sawa, umepata sasa, utachelewa kupata kidogo.
Kaka, hauna samaki wakavu?
Naam. Dada, samaki wakavu kidogo pameisha. Sema mpaka wiki ijayo utapata.
Sasa kwa nini haujaleta kakaangu?
Dada, bajeti kidogo imepotea, kwa hiyo mpaka wiki ijayo nadhani watakuja samaki hao.
Naona zingua, mimi nishazoea kuwala au bwana. Aya poa.
Nata, mbona kuna dagaa Nyasa, kuna dagaa Mwanza, mbona mboga nzuri tu hii?
Au dagaa mimi silagi mwenzio, wasije wakaniumiza tumbo langu. Kama unavyonijua, kuna mwanaume ananihudumia vizuri, ananipenda, ananijali, ananisamini. Mimi siwezi kula au dagaa, mke wake ndo anakula, sio mimi. Yaani hapa nenda zangu kununua nyama, mtoto wa kike nikakaangize nile. Upo dada?
Aya bwana, ngoja si tukale dagaa.
Mimi sio kula vitu hivi. Kuja kanunua zangu nyama dada.
Ah, mchungaji.
Ndiyo mama Chu.
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema. Haya vipi, mbona uko peke yako? Ng'ombe wako wapi?
Ah, ng'ombe nimewacha polini. Hivi saizi nimetoka nyumbani ndo narudi tena polini.
Sasa si watalii kuna wanyama wakali.
Ili poli la mlimani halina wanyama wakali, ila kuna hichi kipoli cha mtoni huku. Ah, we, pale siwezi kuacha ng'ombe wangu.
Ah, niambie.
Ah, shwari. Sasa Arafa, kila siku nimekuwa nalia na wewe. Eh? Kwa nini kila siku nakuwa narudia neno moja tu? Arafa, mimi nakupenda. Eh? Mbona unamng'ang'ania yule Mbwela? Yule Mbwela ana kitu gani? Mbwela mpaka alime, Mbwela mpaka apige vibarua, Mbwela mpaka afanye kazi ngumu za kuhangaika ndo mjue kula. Lakini wewe bado umetulia tu. Mama, mbona unachelewa? Hebu angalia weupe wako huu. Na unajua kabisa sisi tuna ng'ombe, eh? Tuna rasilimali nyingi. Hebu naomba basi unikubalie.
Nisikize nikwambie, nimempenda Mbwela na umaskini wake. Sijui hizo nyama zako, sijui vitu gani ulivyokuwa navyo, hivyo ni vya kwako. Mimi nishazoea kula mboga za majani, bamia ndio vitu ambavyo nimevizoea.
Unajua Arafa, wewe unashindwa kunielewa kitu kimoja. Mimi sikwambia ya maneno eti labda kwa sababu ya rasilimali zetu au ng'ombe zetu au labda maeneo makubwa tulionayo. Hapana. Mimi nakupenda kutoka kwenye moyo wangu. Eh? Mimi nataka uachane na Mbwela, mimi nikuoe. Naomba unisikilize basi. Kaa fikiria, naomba unielewe. Njoo nyumbani. Njoo unywe maziwa. Eh? Utakula nyama za ng'ombe, utakunywa maziwa, utapendeza mama. Au yale madredidedi labda aliyoweka hivi kichwani labda ndo yanakuchanganya.
Yaani mimi vile vitu alivyokuwa navyo mume wangu ndio vinavyonivutia.
Mimi labda niendelee kukupa muda. Naomba niendelee kukupa muda wa kunifikiria. Kaa chini, tuliza akili yako nifikirie. Na kitu kimoja ambacho nakwambia, wewe unajifanya unampenda Mbwela. Sawa, endelea kumpenda mtu ambaye hakupendi.
Huo ni wivu wako, ila ninachokiamini mume wangu ananipenda, tena ananipenda sana.
Asante sana kwa chakula. Pia asante kwa kunijali. Ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Mi yote nafanya kwa ajili yako.
Nashukuru kusikia hivyo. Ila sasa unajua huu muda na muda wote anaweza akaingia sasa hivi Arafa. Si unajua yule mke wangu sije baadaye tena tukaja tukakwazana. Wewe ukakwazika naye akakwazika. Kanichanganya. Ungechukua tu vyombo saizi ukaenda nyumbani. Nitakuja jioni.
Sawa bwana. Sijui na mimi nitapata uhuru lini kama anavyopata mkeo. Yaani natamani hata na mimi siku moja niwe na uhuru kama anavyopata mke wako. Mimi najisikia vibaya unavyoniambia niondoke hivi haraka haraka. Sipendi bwana.
Natalia, usiseme hivyo. Unajua una thamani kubwa sana kwangu. Ndio maana niko na wewe. Alafu Mbona mimi nimekupa uhuru wa moyo? Uhuru gani tena mwingine mbona uhitaji? Eh?
Sawa bwana. Tatizo mimi ni mwizi. Nitasemaje sasa? Sina la kuongea.
Unakosea ukisema wewe mwizi. Wewe sio mwizi. Sema wewe ni mke mdogo. Mimi naamini siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Huenda ukaja ukaupata huo uhuru ambao unautaka.
Kweli? Aya bwana. Aya. Ngoja mimi niondoke. Wewe mkeo asije akanikuta.
Sawa. Asante. Bye. Vipi?
Safi mama.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Kabisa.
Pole na kazi.
Asante. Kwanza asante kwa kuniletea chakula mke wangu. Lakini nikuombe msamaha. Samahani sana. Mimi nimeshiba. Yaani nimeshiba sana.
Kula bwana, japo kidogo.
Sawa, nataka kula lakini sijisikii kula. Ndio maana nakwambia nimeshiba. Najua unavyojisikia mke wangu. Usijisikie vibaya mke wangu. Hii chakula si cha kwangu. Basi wewe rudi nacho nyumbani. Kakiandae vizuri, kama kuna matunda nini, wewe niandalie. Kuna kipande kidogo namalizia pale. Nikishakimaliza tu nakuja nyumbani tunakula wote.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Lakini umeridhika?
Nimeridhika.
Kweli.
Ila ningependa ungekula japo kidogo.
Asante Mahabuba.
Haya.
Angalia usidondoke.
Ngoja nikuachie basi.
Haya sawa, haina shida.
Haya, bye.
Ah, bye.
Kwa nini umepewa macho uone? Umepewa masikio lakini husikii. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu kitu kinachoniuma, wewe ni mwanamke ambaye una upendo wa dhati sana. Mara kadhaa nimekuwa nakwambia kwamba mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Lakini umekuwa unanionyesha msimamo wako kuwa unampenda sana mume wako. Ni kweli? Na najua fika kweli unampenda mume wako. Kati ya maumivu yenye furaha na maumivu yasiyokuwa na furaha, hivi ni yapi yenye faida kwako?
Mbona sikuelewi?
Taratibu tu utanielewa. Alafa, mimi kukwambia nakupenda sina ubaya kutaka kuvuruga ndoa yako. Lengo langu nataka uwe na amani. Hivi unajua kuwa Natalia ni mke mwenzio?
Natalia?
Yeah. Tofauti ya wewe na Natalia ni kwamba wewe upo ndani ya ndoa ila yeye hayupo ndani ya ndoa. Huo ndio ukweli. Na usichokijua, Natalia amekuwa anamletea chakula Mbwela shambani. Eh? Yaani wewe kabla hujaingia shambani basi ujue Natalia kafika kampa chakula.
Wewe unafika hivi mwenzako ashatoka. Eh? Alafa. Eh? Na isitoshe vijipesa kidogo kidogo anampa. Hebu angalia Natalia, anakula vizuri, eh? Anapendeza, mara anamnunulia simu, eh? Anampa si vipodozi, si mara nywele, mara nini. Wewe huoni tu hayo. Yaani umekaa tu kama bongolala, wewe huelewi. Njoo kwangu, njoo mama nikupe vitu vizuri. Hutaki ng'ombe? Hutaki kunywa maziwa? Eh? Hutaki rasilimali tulizonazo? Kwa nini hutaki kunielewa sasa? Hebu kaa chini fikiria. Mimi kiukweli nakupenda sana.
Kama umeona haya ni maneno ya kunigombanisha na mume wangu, hilo sahau. Na Mbwela hata atembee na kijiji kizima, siumii.
Vipi mke wangu? Mbona uko hivi?
Natalia, ya jambo.
Natalia? Natalia ndo nani kwangu? Na kwa nini ukaniuliza kuhusu Natalia?
Mume wangu, najua kila kinachoendelea. Ninachotaka kukijua kwako, Natalia ni nani?
Sasa mke wangu, ningekuwa najua Natalia ni nani kwangu, mimi wala nisingo kuuliza hilo. Shida ni nini?
Sikia nikwambie, naomba usinifiche kuhusu kitu chochote, na kama ukitaka amani iendelee hapa ndani, naomba uniambie ukweli kuhusu Natalia.
Natalia, kwani umesikia nini mke wangu?
Najua kila kinachoendelea. Ninachotaka kujua, Natalia ni nani yako?
Mbona wewe sasa unawe?
Sijisikii kula.
Kwani wewe umekula saa ngapi mke wangu? Sasa kama hujisikii kula, kuna faida gani ya kuweka chakula? Wakati mimi na wewe tumeshazoeshana hapa tunakula pamoja mimi na wewe. Alafu sasa hivi unasema hujisikii kula. Maana yake nini?
Nikakutia Natalia uje kula naye.
Sasa mke wangu, hilo jambo tulishalizungumza na tumeshalimaliza. Nimeshakiri kosa kwako. Nimekuomba msamaha mara kibao mke wangu. Lakini bado tunalizungumzia hili jambo. Kila siku Natalia, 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 Natalia. Ina maana Natalia ndio mtu ambaye anaweza kuivunja furaha yangu. Natalia ndo anaivunja ndoa yetu. Eh? Utendi haki mke wangu. Kula basi. Kula basi japo kidogo.
Sijisikii kula.
Arafa, najitahidi kujituma, nahangaika, natafuta kwa shida ili mradi tu tupate hicho hicho kidogo tule mimi na wewe mke wangu. Nafanya yote ili mradi tu uridhike mke wangu.
Unatafuta kwa shida kwangu au kwa Natalia? Mimi nakula mboga za majani kila siku. Mwenzangu anakula nyama, anavaa nguo nzuri, anatumia simu za gharama. Nikikutana naye ananitolea mafumbo. Ina maana unamtuma aje kunizalilisha, si ndio?
Arafa, siwezi kukulazimisha kuamini kile ambacho ninachokiamini mimi, kwa sababu tayari ushakuwa una imani nyingine tofauti. Lakini laiti ungekuwa unajua moyo wangu na matendo yangu kwako, wala usingenihukumu hivyo. Mke wangu, nimeshakuomba msamaha, bado tu tunazungumzia hili hili jambo tu moja. Kwani tuzungumzie jambo moja tu kila siku? Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza furaha ya ndoa yake. Kwa nini sasa wewe unataka kuibomoa furaha yako mwenyewe? Haya mambo yameshapita.
Mume wangu, ukitaka amani iendelee hapa ndani, nataka uachane na Natalia na unithibitishie kwamba umeachana naye.
Bwana Kidaba, mimi naishukuru hili jambo tumelimaliza kwa usalama na bila migogoro yoyote.
Niambie.
Sisi ni wakulima lakini nyinyi ni wafugaji. Sisi bwana tunategemeana maisha yetu.
Kweli?
Sisi tunazalisha chakula na nyinyi mnazalisha mboga. Bila mboga hakuna ugali na bila ugali hakuna mboga. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa mwelewa. Tumelimaliza swala letu bila shida yoyote.
Unajua Bwana Dizange, na mimi pia nikushukuru kwa sababu nilikuomba kutokana na hekima zako na ukanielewa, tukakaa chini tukalimaliza. Sisi ni Watanzania, kwa nini tuwe na migogoro ambayo haina maana? Eh? Mimi ni mfugaji, wewe ni mkulima. Mimi nitakula nyama lakini pia nitakula na ugali. Sawa, ugali nitaupata kwako. Wewe utakula ugali lakini pia utahitaji nyama. Nyama utazipata wapi? Utazipata kwangu. Ndio maana nikakuomba tulimalize hili swala kistaarabu na wewe ukawa muelewa. Kwa hiyo nakushukuru kwa hilo ndugu yangu.
Nikushukuru sana Bwana Kidaba. Lakini kuna jambo moja ndugu yangu naomba nikushauri tena.
Swala gani tena?
Ni kuhusu mapenzi Kidaba. Wewe huoni unamsumbua sana mwanamke wa Mbwela na kukaa kimya bila kumwambia mumewe ni kutafuta amani katika ndoa yake, lakini siku moja atakuchoka. Akishakuchoka akimwambia mume wake, wewe unafikiri nini kitatokea ndugu yangu? Wewe huoni tumetoka kuyamaliza haya migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini sasa umeingia kwenye migogoro mingine ya mapenzi. Huoni kama Mbwela akishagundua kama wewe unamtaka mke wake utazalisha migogoro mingine ndugu yangu?
Bwana Dizange, tatizo ni macho.
Macho ndo amefanya mimi nikamuona mke wa Bwana Mbwela. Lakini chanzo ya hayo yote ni moyo. Umeona? Moyo umenishawishi mimi nimfuate yule mwanamke. Yaani muda mwingine nikikaa mimi niko na ng'ombe zangu kule polini, moyo unanishawishi mfate, mfate, mfate. Umeona bwana? Lakini mimi nikutoe wasiwasi. Nitajaribu kushawishi moyo wangu kama utanielewa. Na nafikiri nitakupatia majibu mazuri kutokana na hili.
Mimi nikushukuru Kidaba. Nikushukuru sana kwa uelewa wako. Zingatia sana, epuka migogoro ndugu yangu. Tuishi kwa amani katika kijiji chetu. Migogoro isizalishwe na sisi wenyewe. Unanielewa ndugu yangu?
Mimi nakuelewa.
Basi fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya.
Haya, tuko pamoja.
Haya, hamna shida Kidaba. Haya bwana, bye.
Ndugu yangu, kinachotokea sasa hivi ni kujilaumu tu, kwa sababu nakosa faraja ya ndoa yangu, nakosa amani kabisa katika ndoa yangu. Yaani kama ningekusikiliza ushauri wako mwanzo, haya yote yasingenitokea.
Kuhusu nini? Wewe sikuelewi.
Jizange, unajua nimejaribu kuficha, nimejaribu kutumia akili yangu kama mwanaume, lakini nimeshindwa. Sasa hivi mke wangu amekosa amani kabisa, amekosa faraja, na ndoa yangu sasa hivi imekuwa mang'anu mang'anu. Kiukweli Natalia ameharibu, na mke wangu ameshagundua kila kitu juu ya mahusiano yangu mimi na Natalia, kitu ambacho kinaniumiza sana hichi. Na nimeshakaa na mke wangu, nishamwomba msamaha, lakini hataki kunielewa hata kidogo, kitu ambacho kinaniumiza sana.
Nilikwambia ndugu yangu, wanawake wawili ambao wako kwenye kijiji kimoja hawezi kuwa na siri ambayo mkeo hawezi kugundua. Tena nilikwambia mshika mawili moja umponyoka. Lakini wewe siko ukajigamba kabisa unaniambia oh, mbona mtu anatumia dozi ya sindano na muda huo anatumia vidonge. Sasa wewe hapo unakunywa vidonge au unachomwa sindano? Sikuelewi.
Mimi nahisi nimechomwa sindano kwa sababu sindano inauma,
Pole sana.
na nilichokuwa nakiambulia sasa hivi ni maumivu ya moyo. Mke wangu anakosa amani kabisa, mimi nakosa amani kabisa. Yaani unajua kuna wakati nashindwa hata kitu cha kufanya kwa sababu nimeshakaa naye mke wangu kumwomba msamaha, lakini hataki kunielewa kabisa. Na mimi unajua kuna kitu kimoja ambacho kinaniumiza sana. Sijui nimeumbwa vipi, kwa sababu mimi nampenda sana mke wangu, hilo nalijua, lakini pia nampenda Natalia.
Ndio. Oho.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaniumiza sana kuona Natalia anakosa amani na mke wangu anakosa amani.
Mbona mtihani mzito sasa ndugu yangu? Hivi mimi nilifikiri tumalize kuhusu Araffa, lakini tena kumbe unampenda na Natalia. Huoni kuna shida kubwa? Mimi labda nikushauri jambo moja. Kama unampenda Natalia, basi muoe kuliko kufanya zinaa. Araffa wewe ni mkeo wa ndoa, alafu yule Natalia ni mchepuko tu. Haitakusaidia kuishi nao wote wawili katika hali hiyo. Muoe Natalia ili awe mke wa pili. Mimi nakushauri jambo hilo.
Kwa mke wa pili tena, kazi yenyewe hizi za ganga tule, nitamudu kweli ndugu yangu? Ili jambo gumu sana. Alafu pia sidhani kama mke wangu anaweza akalikubali hili. Hawezi kuridhia kweli nimuolee mke wa pili, yaani mletee matala nyumbani. Hili jambo ni gumu sana. Kama sasa hivi tu kagundua hichi, tayari nyumbani pata shika. Sasa nikimuoa mke wa pili nikimpeleka nyumbani, nafikiri itakuwaje?
Sikiliza Mbwela, mimi huwa nakushauri mara nyingi, lakini huwa unanipuuza ushauri wangu. Jaribu kuongea na mkeo, atakuelewa. Araffa ni muelewa sana, tofauti na unavyomfikiria. Wewe unaweza ukafikiria jambo ni gumu, kumbe ni rahisi sana. Ukimya wako ndio unakuponza. Ila kwa sababu wewe umeshamuuzi ndio maana mnashindwa kuelewana.
Jaribu kukaa naye kwa muda huu ambaye ana hasira. Kaa naye kwa upole, jaribu kuongea naye vizuri, alafu muonyeshe kama unampenda sana kuliko mwanzo. Haya yote ambayo unafikiria ni magumu yatakuwa kuwa mepesi tu baadaye.
Sawa, ushauri wako ni mzuri sana na nimekuelewa vya kutosha. Nitajaribu kulifanyia kazi hili, lakini ngoja kwanza nimalizie hapa kwa mke wangu. Akikaa sawa, basi nitajua jinsi gani ya kulitafakari hili zaidi.
Hilo litaisha, wewe wasiwasi wako tu. Shemeji yangu mimi nimuelewa sana, ila wewe huwaga unisikilizi mimi ninachokushauri.
Kwa hiyo mimi sio muelewa.
Uelewa.
Matusi hayo sasa.
Uelewa upate wapi? Ungekuwa muelewa haya yote asingekutokea saa hizi.
Hayo matusi sasa.
Matusi, nakwambia ukweli, wewe una tabia za kulisi. Unalisi tabia mpaka majina bwana.
Najitahidi na nimejitahidi sana mjomba kuzungumza naye, lakini hanielewi hata kidogo. Yaani yeye ameshikilia pale pale tu, anataka talaka yake. Na mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu nampenda sana mke wangu. Najua mimi nimekosea, na ndio maana nimekaa nimekiri kosa na nimemwelekeza kila jambo ambalo liko. Anajua vizuri kitu gani ambacho kinachoendelea, lakini hataki kunielewa. Ndani ya ndoa yangu sasa hivi hakuna amani kabisa mjomba. Ndio maana moyo wangu umenisukuma nije kwako. Tukiacha kuwa wewe ni mjomba, lakini pia wewe ni mwanaume mwenzangu. Kama mwanaume mwenzangu, lakini pia ni mkubwa wangu. Kwa hiyo moyo wangu umenisukuma mimi kuja kwako ili angalau nipate chochote kwako, aidha ushauri, mawazo, fikra, hata kunitatulia hili tatizo mjomba wangu. Labda inawezekana ukakaa naye mwanao ukamwelewesha akaelewa, kwa sababu wewe ni mkubwa wake pia ni mzazi wake.
Kwanza pole mjomba, yaliyokukuta. Mimi kwa hili nitalifanyia kazi mjomba, bila wasiwasi. Mbwela, kumwacha mke leo inauma sana kwa sisi wanaume, sio mchezo. Najua mjomba unaumia moyo hapo ulipo, unaumia moyo kwa sisi wanaume, na sio wewe peke yako, hata mimi litanitokea, kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa na tamaa. Tena nashukuru sana mjomba kuja, nitakuja au mje nyinyi nyumbani kwangu, nitamshawishi mpaka muwe pamoja.
Nitashukuru sana mjomba, tena sana, kwa sababu sitegemei kuivunja ndoa yangu kwa kitu tu cha kupita, na nampenda sana mke wangu, na ndio maana nimemuoa mke.
Ni kweli kuachana si jambo jema, kuachana hata Mungu mwenyewe hapendi. Mjomba, unaumia moyo, lazima unaumia moyo mjomba. Kama unaumia moyo mjomba, mimi nitakuja kesho asubuhi kama muda saa 2 nitafika nyumbani kwako.
Basi sawa, haina shida, nitashukuru sana.
Sasa mjomba,
Kuomba tu unisaidie kwa hilo, nisalimie sana shangazi.
nitamsalimia tu.
Sawa. Umenikosea sana Natalia, tena umenikosea pakubwa sana, kitu ambacho sijawahi kufikiria kabisa kama unaweza kutenda jambo hilo. Natalia, kuna kitu gani ambacho wewe ukijui? Jambo gani ambalo wewe hulielewi? Na unajua kabisa yule ni mke wangu, wa ndoa kabisa. Na nilishakwambia mheshimu, muogope, mthamini, ili mimi na wewe tuweze kudumu katika mapenzi yetu. Lakini unaenda kuyagarambua. Manake nini? Lengo lako ni zalilisha, si ndio?
Hapana.
Uniumbue.
Hapana.
Nionekane mimi sina maana katika hichi kijiji, si ndio? Kumbe shida ni nini? Kumuumiza mke wangu, si ndio? Yaani unataka kumuumiza mwanamke mwenzio? Nilitegemea utakaa utanistiri mimi tuweze kudumisha mapenzi yetu. Kiukweli umenikera sana.
Hapana.
Sasa kwa nini ukaamua kufanya hivi? Mara ngapi nazungumza, kila siku nikikutana na wewe nakwambia yule ni mke Natalia, na wewe ni hawara. Ndiyo nakupenda, lakini isifikie hatua kwamba mpaka unampandia kichwani kwa hili ambalo umelifanya. Sijui umenielewa? Naomba mimi na wewe kuanzia leo, mwanzo leo, mwisho leo, achana na mimi kabisa.
Mbwela, usiseme hivyo. Kiukweli mi nilikuwa nafanya yote yale kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Mbwela, mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Kwa nini nilikuwa nafanya yote yale kwa ajili tu ya kumuumiza mke wako? Nakupenda na sipo tayari kukupoteza. Please, nakuomba nisamehe. Kweli tena siwezi kurudia tena, nakupenda.
Natalia, kuna siku ambayo mimi nilikununulia nyama wewe, halafu nyumbani kwangu nikashindwa kununua nyama.
Hapana.
Nilishakununulia simu mimi wewe. Kuna nguo nzuri ambayo mimi nilikununulia zaidi ya mke wangu. Kuna kitu gani kikubwa ambacho mimi nilikifanya halafu kwa mke wangu sijakifanya? Sasa kwa nini unaenda kutamba mbele ya mke wangu na watu? Unaambia kwamba mimi nimekununulia simu, mimi nakununulia nyama kila siku, hali ya kuwa wewe uwezo wangu unaujua. Mke wangu mimi ananitafsiri vingine tofauti vile. Yaani anaona mimi pesa zote nakuletea wewe. Kwa nini unaenda kuibomoa amani ya nyumba yangu? Kwa nini unabomoa amani ya ndoa yangu?
Nakuomba nisamehe, sitarudia tena. Na sipo tayari kukupoteza Mbwela. Nakuomba nisamehe kweli, sirudi tena.
Sawa, nimejua na nimegundua kwamba lengo lako wewe kunikomoa mimi, lakini sio kunikomoa mimi peke yangu, ni kukomoana mimi na wewe. Sasa kitu cha msingi cha kufanya, nataka utoke hapa uende kwa mke wangu ukamwombe msamaha na umwambie ukweli wote kwamba vile vyote ambavyo ulivyokuwa ukisema mimi nimekupatia, basi sijakupatia. Useme kila kitu ili kuirudisha amani ya ndoa yangu. Kinyume na hivyo, mimi na wewe kaa mbali kule, usinijue wala usinitafute.
Mbwela.
Brother Mbwela. Vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kwema?
Kwema tu, vipi?
Safi. Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote.
Brother, unapotembea njiani kuwa makini. Usiwe na mawazo kiasi hicho, utasababisha ajali.
Tanusurika. Ukikua utajua kila kitu.
Araffa,
Abe Natalia.
nimekuja hapa nyumbani kwako ili kuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yale mambo yote nilikuwa nakufanyia.
Ilikuwa tu ni ujinga na upumbavu wangu. Nilikuwa najiona mjanja. Nilikuwa najithamini mimi kuliko hata wewe. Nilikuwa najitahidi sana kukuharibia mapenzi yako pamoja wewe na mume wako. Leo nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Mimi ni mwanamke. Kiukweli nampenda sana mume wako, tena sana. Nampenda. Nimejitahidi sana kuvumilia, lakini siwezi. Najikuta nafanya vimbwanga vyote ili mradi kuiharibu ndoa yako, lakini nimeshindwa. Wewe una msimamo katika ndoa yako. Pia sipendi kuwa kikwazo katika ndoa yako. Mimi naona tu ubaki na mume wako. Naona mume wako sio riziki yangu kwangu. Baki tu na mume wako. Muwe kama zamani, muwe na furaha na amani na upendo. Mimi sitaki kuharibu ndoa yako tena.
Natalia, ina maana kumbe tulivyokuwa tunacheka, tunafurahi, mafumbo yote yale ulikuwa unaongea, kumbe ulikuwa unanimaanishia mimi. Nilivyogundua unatembea na mume wangu, niliumia sana. Maana sikutarajia kama itakuja kutokea hivi. Ila ulichokifanya usije ukarudia tena. Natalia, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe na sina kinyongo na wewe.
Nashukuru sana kama umenisamehe. Asante. Leo nimeyatambua makosa yangu. Mimi nawatakia maisha mema na mume wako. Muishi kwa amani na furaha. Ila kiukweli nampenda sana mume wako. Nashindwa kujizuia. Kweli nampenda. Mimi naomba niondoke.
Sawa.
Kama nilivyokuambia mjomba,
Ndio.
nimejitahidi sana kukaa naye na kumwelewesha, lakini hanielewi kabisa. Mke wangu amekuwa mgumu. Nimeshamwambia mi binadamu
Ndio mjomba.
na binadamu hajakamilika, na ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka msamaha, lakini ametia pamba masikio yake, hataki kusikia la mwadhini wala la mnadi swala.
Sawa sawa.
Hivyo nimekuita mjomba uje ulisimamie hili jambo, angalau ulirekebishe, irudi amani ya familia yangu.
Sawa. Alafu mwanangu,
Ambia mjomba.
umemsikia mumeo anakuomba msamaha kwa makosa aliyokutendea. Nikuulize swali. Je, mtoto akiunyia mkono unakata? Au mtoto akikunyia mkono huwezi ukakata? Sawa? Leo unasema Mbwela mimi simtaki, au sio? Kesho unakwenda kwingine, moto wa Mbwela mfupi kuliko unapokwenda. Baadaye watu wakwambia anadanga huyo. Inakuwaje mjomba?
Mjomba, kweli mume wangu anaondoka nyumbani ananiachia 3,000. Mwanamke wa nje anaenda anamwachia 5,000. Mavazi anayovaa mwanamke wa nje mjomba. Nadhani unaniona nguo zangu nazozivaa mjomba. Mwanamke wa nje anatumia simu za gharama, mimi hata hicho kisimu kidogo sina mjomba. Kweli? Eh? Mjomba, nani anaweza kuvumilia mambo kama hayo?
Ndio. Alafu mwanangu, sikiliza. Huyu ni binadamu. Huyu ni mumeo wa ndoa. Eh? Hata ukimsamehe, hata Mungu kule anachekelea. Eh? Mwanangu Arafa, makosa hayapati miti, tunakosa sisi binadamu. Lakini sikiliza, mumeo anapokuomba msamaha, msamehe mwanangu. Nimekuja hapa kujenga, sio kubomoa. Na nyacha si nzuri, Kwa Mwenyezi Mungu. Yaani nyacha, yaani mkiachana mpaka miti yote, majani yote yanatikisika. Yaani ndoa ngumu mwanangu Araffa.
Mke wangu, Mungu ameumba pepo na moto. Atakayekosea ataenda motoni na atakayepatia ataenda peponi. Lakini katika hayo yote ameweka pia msamaha kwa atakayekosea, alafu akigundua kosa lake na kutubu tubu ya kweli, basi ataingia peponi. Mimi leo nimelijua kosa langu kwako, ndio maana nimemwita mpaka mjomba aje ashuhudie hili. Kumbuka kwamba wewe una thamani kubwa sana kwangu. Haya maisha ambayo tunaishi ya kukosa furaha na amani, mimi kwangu pigo, tena pigo kubwa. Hebu fikiria, nakumbuka wewe umenikosea mara ngapi, lakini nimekusamehe. Kwa nini inakuwa kinyume kwangu?
Sawa mume wangu, mimi nimekusamehe, ila ukirudia, mjomba, mimi nimemsamehe mume wangu.
Naam. Sawa, kama msamehe. Ndio nataka mimi mjenge, sio kubomoa. Yaani mkibomoa tu hata mimi sina furaha. Wanangu, muishi kwa usalama, ndoa yenu idumu mpaka Mungu aipokee, na mimi nitafurahi.
Amin.
Amen.
Mjomba, nashukuru sana
Nashukuru sana mjomba.
Wanangu. Oh, na nyie mmeanza. Na wahi kule kuna ugomvi wa mashamba nao. Baadaye nitakuja kukutembeleeni.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba, karibu.
Asante.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Ningependa muoe mwenzangu mke wa pili ili kuepusha zina mume wangu. Isitoshe, ukimwoa yule unapunguza gharama. Mwanamke wa nje mume wangu ana gharama, atataka vitu vizuri, nguo nzuri, lakini ukimleta hapa nyumbani utakachotuachia tunakula wote.
Unajua hili jambo tumeshalizungumza na tumeshalimaliza. Sasa unataka kulirudisha tena nyuma, si ndio?
Mume wangu, sio kwamba sijakusamehe, mimi nimekusamehe sana mume wangu, ila ningependa ufanye hivyo, muoe tu mke wa pili mume wangu. Mimi najua mawala waachani, alafu wewe na yule mnapendana mume wangu.
Na mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kuoa tena mke wa pili. Kama hili limeisha, basi kwanza mimi nashukuru Mungu limeisha. Wewe tu peke yako tunaishi humu ndani. Roho yangu yote iko juu. Ukikosa amani kidogo tu, mi sina furaha kabisa. Sasa leo hii niongeze mke wa pili, wewe unadhani itakuwaje humo ndani? Sipata shika.
Mume wangu, hakutakuwa na tatizo lolote. Mimi si nimekubali mwenyewe mume wangu muoe mke wa pili.
Bwana, achana na hilo jambo. Mimi sitaki kusikiliza hilo jambo. Na sitaki kusikia tena unazungumzia. Sawa?
Mume wangu, nikubalie nilichokiongea.
Kula basi embe.
Nitakula. Nitakula ili embe mpaka utakaponikubalia.
Araffa, Nimeshakwambia sitaki hilo jambo lizungumzie tena. Sifikiri na sitofikiria kufanya hivyo. Na wamudu vipi mimi wake wawili? Naomba tuliache hilo jambo. Kula basi wewe.
Mume wangu, mimi sitakula ile embe mpaka unikubalie. Utamuoa au la?
Kwa hiyo unanisusia kula hiyo embe. Basi kula mwenyewe.